Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 2024. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwa taarifa ambazo tuko nazo siku ya leo, kwanza tuanze na muktasari wa habari zenyewe. Lubumbashi, Felix awaahidi vijana kuwatengeneza kuwa mamilionea na kutengeneza kazi nyingi kwa vijana wote wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Goma, gavana wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami atembelea ofisi za shirika la kutengeneza barabara Office des Routes. Kivu Kaskazini, Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF waongeza vikosi huko maeneo ya Kanyabayonga. Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, operesheni Saidia Mzalendo bado inaendelea kwa nguvu ya pamoja pamoja na uwezo ambao unaweza kufanya ili kuweza kuwasaidia wazalendo bado unahitajika, na hii sio mara ya kwanza. Tulifanya hivyo mwaka jana na tulianza na watu wanne, na operesheni hiyo inaendelea mwaka huu. Lengo ni kutaka kuwasaidia wazalendo kokote ambako wanapatikana ndani ya mikoa mitatu, Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini pamoja na mkoa wa Ituri. Tunajua shida ambayo wako wanapitia, na operesheni Saidia Mzalendo bado inaendelea. Big up kwa wote ambao mko mnachangia na wote ambao mmeanza pia kunitafuta kwa lengo la kutaka kuendeleza hii operation kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo kwa kuwapelekea chakula pamoja na mahitaji muhimu kwa ajili ya kuweza kujikizi ili waweze kuwa na morali na motisha kuendelea kupambana kwa ajili ya kuokoa maisha ya Wakongomani. Ili kuwasiliana na mimi na timu nzima ya Baraka1 TV, tafadhali anza na alama ya kujumlisha 243 81031 76 81 plus 243 81 031 76 81. Pia tumia anza alama ya kujumlisha 979 944 138 plus 243 979 944 138. Saidia mzalendo, saidia nchi yako ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na big up sana kwa Bwana Asimwe Baguma Samuel ambaye anapatikana huko Czech Republic kwa support kubwa ambayo iko naifanya kwa ajili ya Baraka1 TV, na kwa wote ambao mko mna watch B1 TV kokote ambako mnakuwa mko mnapatikana. Na moja kwa moja tuanze na habari zetu hizi za moto, na tuanzie huko ndani ya jiji la Lubumbashi. Felix awaahidi vijana kuwatengeneza kuwa milionea na pia kutengeneza kazi nyingi kwa vijana wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati akiendelea na ziara yake huko Katanga, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ametoa ahadi ile ile siku zote anayoitaga kwamba vijana, kwa kusema atafanya vijana kuwa matajiri na kufanya chini juu ili serikali iweze kuwatengenezea vijana ajira nyingi na pia vijana kuweza kujitengenezea ajira kwa kujitengenezea kampuni kwa ajili ya kukuza vipato vyao. Huyu hapa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Engagement. Et le premier engagement était surtout pour la jeunesse. Je m'étais engagé à créer des millions d'emplois pour les jeunes. Les jeunes, vous devez savoir que ma mission est de vous responsabiliser en vous donnant de l'emploi et en vous permettant de vous préparer à l'avenir, de vous préparer à prendre le relais pour diriger aussi ce pays.
Je compte énormément sur vous. Voilà pourquoi, dans les mois qui vont venir, vous verrez arriver ici toutes les institutions que nous avons créées, qui sont déjà en activité à Kinshasa et qui vont être transférées ici dans les provinces pour être proches de la jeunesse et pouvoir donner ainsi leur accompagnement dans tous les projets et toutes les initiatives des jeunes entrepreneurs pour les accompagner dans leur parcours. Nous tenons énormément à rapprocher ces agences, ces institutions de la population parce que nous connaissons l'ingéniosité qu'il y a en chacun des jeunes Congolais. Et donc nous devons vous aider à créer vos propres entreprises et à vous accompagner pour avoir accès au crédit et pouvoir ainsi réaliser vos ambitions. Mais nous ont apporté beaucoup de malheurs, comme vous le savez.
Baada ya hapo pia aligusia rasilimali zinazopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusema ndiyo zinazobeba uchumi wa nchi hiyo na pia ndiyo zinazoleta shida ambayo sasa hivi vita inazidi kurindima huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku majirani wenye tamaa na wenye nia mbaya wakijaribu kuingiza vikosi vya uasi ili kuendelea kupora mali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Nous sommes victimes de violences en tout genre, de spoliation, d'escroquerie. Et même aujourd'hui, la guerre qu'on nous impose à l'Est par un de nos voisins barbares, elle est due justement au pillage de nos minerais.
Huyu tena Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Voilà pourquoi notre économie dépend uniquement et en grande partie des mines. Mais nos minerais là, Dieu nous a bénis, certes, en nous les donnant, mais nos minerais nous ont apporté beaucoup de malheurs, comme vous le savez. Nous sommes victimes de violences en tout genre, de spoliation, d'escroquerie. Et même aujourd'hui, la guerre qu'on nous impose à l'Est par un de nos voisins barbares, elle est due justement au pillage de nos minerais. Voilà pourquoi je suis en train de marteler sur le fait que nous devons vous donner les moyens, nous devons nous donner les moyens de diversifier notre économie, de créer de la richesse grâce à plusieurs autres domaines que nous avons dans notre pays. Et pour cela, nous avons une arme très efficace, c'est notre jeunesse, c'est vous, chers compatriotes. Oui, nous allons parler de la Constitution, nous allons parler de la Constitution.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Lubumbashi, rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia aliweza kujielekeza Kipushi na kuendeleza kuambia raia nia yake ya kutaka kubadili katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Goma huko maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Gavana wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami ameweza kutembelea shirika la kutengeneza barabara Office des Routes ikiwa ni kama ziara yake ya ghafla. Mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami amefanya ziara ya kushtukiza kwenye shirika la kutengeneza barabara mkoani Kivu ya Kaskazini na kukutana na kiongozi wa shirika hilo mkoani hapo Office des Routes Bwana Engineer Papi Minga, ambaye alieleza jinsi kazi zinazofanyika na huku gavana akiridhika na maelezo aliyopewa na Engineer Papi Minga. Baada ya ukaguzi ndani ya ofisi hizo, kutembelea kila maeneo, kuona magari jinsi yalivyo na hali jinsi ilivyo, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Peter Cirimwami Aliweza kuridhika na maelezo na kuendeleza kusema kwamba watakuwa bega kwa bega kuweza kutimiza zile ahadi ambazo rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa akizisema siku zote kwa ajili ya maendeleo kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, tunabaki huko huko Kivu ya Kaskazini ambako Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF waonekana kuongeza vikosi huko Kanyabayonga. Baada ya kushindwa vita takriban wiki mbili zilizopita na kupoteza vijana wengi kutokana na kupigwa kwao na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akishirikiana na Wazalendo, muungano wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF wameonekana kuja upya kwa kuongeza vikosi vipya vinavyopitia Kanyabayonga, vyasema vyanzo vyetu kutoka mkoani humo. Mashirika ya kiraia yaionya serikali kwa kuona magari yaliyowapeleka wanajeshi wengi wa Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF ya Rwanda kuelekea maeneo ya Kanyabayonga, na yote ni baada ya kipigo walichopata kutoka kwa wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Tumeona wingi wa wanajeshi wa M23 wakiwa na silaha nzito na idadi kubwa ya wapiganaji na wanaelekea Kanyabayonga, amesema msemaji wa shirika hilo la raia huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hali hiyo imejitokeza kupeleka wazalendo na FARDC kuendelea kuchukua vijiji ambavyo vilikuwa vimenyang'anywa na waasi wa M23 hapo awali na mwisho kuwapiga na kuwafukuza waasi wao wa M23. Baadaye waasi hao wamekwenda kujikusanya na kuongeza nguvu mpya. Hali hii inaweza kuletea mashambulizi kuwa makali na pia raia wengi wanaweza kupoteza maisha pamoja na mali zao. Wameendelea kusisitiza hivyo mashirika ya kiraia kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Hii ni Baraka1 TV. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na asante kuendelea kuwa pamoja na sisi. Big up kwa wote ambao mko Canada, ambao mko Australia, ambao mko US, South Africa, East Africa nzima na sehemu zingine zote ambazo mnakuwa mko mnatuangalia. Hii ni Baraka1 TV na usisahau kwamba Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Fanya chini juu ili kuweza kumsaidia mzalendo, saidia mzalendo, saidia maisha, saidia mzalendo, saidia taifa lako. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV.